Karibu Tuzo Online.
Furaha ipo.
Iko kibao tu, iko tele. Wachezaji wamepambana sana, lakini tumekosa nafasi nyingi za wazi. Tumekosa nafasi nyingi za wazi, lakini kwenye mpira ni vitu vya kawaida. Lakini wachezaji wamejitoa. Tulikuwa ugenini, tumeweka boli chini, biriani pale, umeona maua yanamwagwa, unaangalia upishi wa mandi, kila kitu, ule utatu wa Fabrice Luamba Ngoma, baba Karesa, lakini bila kumsahau Saido Kanuti. Ilikuwa babu kubwa, ulikuwa unaona kwenye dimba jinsi walivyolikamata, lakini marking zilikuwa nzuri. Tulikuwa tunapokonya juu, lakini tunakabia juu, tuliweza kumkaba Asek kila upande. Lakini umeona kuna vitu vingine mwamuzi nayo alikuwa anaturudisha nyuma kiukweli kabisa, yoyote aloangalia umeona kuna moja Chama kaenda kumpokonya mtu mpira, akumgusa mtu, kachukua mpira akabakia mwenyewe, mwamuzi akasema hii faulo. Ile ilikuwa ametuongopea kiukweli kabisa. Lakini ulikuwa unaona faulo nyingi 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 alikuwa anafanya ambazo hazieleweki, lakini alhamdulillah tumeenda ugenini, waliojua kwamba Simba atafungwa, Simba hajafungwa, Simba amedraw. Tumechukua alama yetu moja tumeweka, tunasubiria anayekuja kwa Mkapa tumfanyie kazi. Kwa hiyo pale sasa tunapata 90% kwamba mechi yetu ya mwisho kwa Mkapa, kwa sababu katika wale wote tunaocheza nao umeona kama tunapata pointi 9 basi hamna, labda mmoja tu atafika pointi 9, lakini kwenye magoli sisi tutakuwa juu, kwa sababu siamini kama kuna timu inaweza ikamfunga mwenzake 4 au 5. Umeona? Lakini tuna hakika kabisa Simba sasa hivi tushatambuka mguu mmoja baada ya kumalizia.
Bwana, hamjali kabisa matokeo mengine atakayotokea kwenye kundi lenu.
Wala hatujali
Kwamba atakayefungwa afungwe, atakayeshinda ashinde huko kwingine.
sisi hatupo kama hao wengine umsubirie mwenzako. Sisi tunacheza mechi yetu, mechi yetu ndio inaamua. Kwa hiyo huko watakayotokea huko potelea mbali. Wakidraw watajua wenyewe, wakifungana watajua wenyewe. Lakini sisi kiufupi kwamba tucheze na tunajua tulikuwa tunahitaji kama tungemfunga huyu, alafu mechi ya mwisho tungeombea Wydad amfunge huyu, na sisi tungecheza, tulikuwa sisi ndio tunaongoza kundi, tungeingia kama giant. Lakini sio mbaya, tunaenda kuingia kama hivyo, lakini sisi wajue kabisa kwamba sisi ndio vinara wa mashindano haya kucheza robo finali. Tunacheza kwa uhakika.
Kina nani hao? Hebu wataje kina nani hao?
Sisi Simba ndio vinara wa kucheza hatua hizi za robo finali.
Na unawatumia salamu kina nani?
Wengi ujue. Ndo tunawaambia kesho sisi tutaenda kuangalia vibweka. Vibweka vimekuwa vingi, watu wengi wame
Leo tayari kumeshakucha. Ni asubuhi baadaye.
kwani kuchakucha hivi?
Ni siku nyingine hii tayari.
Sina habari, watanicheka watu. Watanicheka watu. Basi tunasubiria muda ufike, hapo baadaye tukaangalie vioja.
Hapo baadaye.
Tumewaona watu wamependeza, watu kumbe wanakuwa wazuri kama Zuchu, watu wanakuwa wazuri wamepaka vile, wengine kama dada zetu, haki ya Mungu nakwambia, unawaona wamependeza. Kuna wengine wametia na hereni kabisa. Hii sasa Pacome, sasa ikishakuja yule nani Mijiki si anavaa hereni huko, Okra si anavaa hereni.
Magic Okra. Fundi wenu wa zamani.
Sasa tunaangalia inawezekana mechi na Al Ahly wakafanya Okra Day. Okra Day sasa watakaofanya watavaa kinyago na wataweka hereni sikioni. Kwa hiyo tutazidi kuona vioja. Hii nchi tamu sana. Vioja tutazidi kuviona.
Kwani hujaona kunapendeza, lakini namna ambavyo hamasa zao zimeenda.
Ndo nakwambia bwana we. Wako huko tunawaona wanapita polini, hamna kitu chochote. Hamna chochote. Hamasa zetu si unazionaga? Babu kubwa hapa inaelezwa, unaona kabisa kamati ya hamasa kina Al-Qaida basi, kina Kisukari, unamkuta hapa Sunzu, hapa unamkuta Kingi Vuvuzela. Umeona yani ile unaiona hatari, na huku kwenye Kigoma kuna King Faida na wenziwe balaa. Yani hiyo ukifika we mwenyewe hata kama uchezi kichwa lazima utingishike. Ile ndo hamasa ya kikubwa. Tulienda kufanya jangusho Mbagala. Jangusho kubwa, we mwenyewe uliliona Mise Misondo walikuwa wanaburudisha pale. Si uliona ule umati ule? Sasa hii ndio Simba. Na baada ya hamasa tukaja tukamkanda mtu mbili. Sasa sie tayari hapa tushamaliza sasa. Maana walikuwa wanaomba tufungwe, wameshangilia sana, mmeona? Simba afungwe afungwe. Sasa mimi nasemaga Mtangulia jando ndo mwanaume. Sisi tushatangulia jando letu tayari. Sasa anayofuata yeye, kesho utaona atapiga Yusufu.
Na hiyo baadaye wanasema itakuwa inatoka kwa Pacome, maana kuna wachezaji wengi sana wa Yanga ambao pia wametia bleach kichwani.
Au sio?
Unavyoangalia hivi mechi unasema inatoka kwa Pacome kwenda kwa Pacome. Yaani uwanja kila mtu katia bleach, kwa mashabiki pia vivyo hivyo.
Viongozi mbona usemi? Si nimekwambia viongozi wamesema wamependeza. Msemaji wao umemwona kawa mrembo. Kama mrembo, kama light akitia ushungi, akia Mungu akavana nani watu mahali mzee wake atapokea hela nyingi sana. Atapokea hela nyingi sana. Nani anaitwa? Mimi sijui msemaji wao nayemuonaga kila siku anasema kapendeza hatari. Pale akiweka hereni, akiweka na kicheni chake cha kopa. Aise watu wataandamana. Wataandamana. Wewe unaweza wataandamana.
Unasema amekuwa kama nani? Kama ZUCHU.
Aise hatari. Kawa kama ZUCHU.
Hivi nyie mngeambiwa mpake vile na nyie mngepaka?
Wa huyo wa kusema yupo. Huyo wa kusema alo kwa akili ana yupo. Au tuambiwe tuvae vichupi yupo.
Kwa alosema hanaki.
Wa kuvaa kichupi vichupi yupo. Atuambie bwana mashabiki wa Simba mvae vichupi yupo. Sio wote wana utimamu. Ndio maana unaona wale kila wanachokifanya cha ovyo. Kila wanachokifanya cha ovyo. Na watu wanafuata tu. Kuna wengine wamevaa mawigi, wallahi tu subhanallah. Wamevaa mawigi. Wanaona kwenda kutengeneza ile nani urangi na nini ndio itaendelea. Kwa hiyo hataki yeye, lakini ndio afanyaje tu, na ndio timu yake kaenda kuvaa wigi la mkewe. Hatari. Mwingine kachukua la mchumba wake, demu wake, kavaa. Sasa sie yale hatuyataki. Kesho tutaenda kuona vioja. Kesho watu baadaye tutaenda kuona vioja.
Sema Mzaramo, tukizungumzia kimpira kwa namna ambavyo umewatazama CR Belouizdad na mtani pia, unaona itakuwa ni mechi ya aina gani
Unajua utofauti. Umemwona Simba kacheza na Mwarabu, sio? Wydad kafungwa moja kwa tabu, dakika za nyongeza zile tatu za mwisho ndo walipata goli, sio? Tumekuja kucheza na ASEC, sawa? Tumemkaba pale pale kwake. Sasa yeye kaenda kucheza ugenini kachezea tatu.
kwa Mwarabu?
Sasa akienda kwa Mwarabu yule mwingine,
Kwamba zinaongezeka?
sasa atamwacha? Unadhania anataka aongoze kundi? Atakubali kukaa hivi hivi? Na yule Mwarabu kaja hapa kajipanga, anajua hii mechi nikishinda tumie tayari naingia. Umeona? Anajua hii nikishinda tumie naingia. Lakini naingia vipi hii nishinde? Alafu ile ya mwisho ile twende kule tukauane. Yaani yule aje Medeama kwake amuue aongoze kundi. Kwa hiyo vita itakuwa kubwa, vita itakuwa ndogo. Kwa hiyo wasitegemee watani zetu wakaenda pale wakaona mechi rahisi. Kesho ndo tutajua sasa. Boli ikoje. Sasa
Mwanzoni pale msimamo ambavyo nyinyi mlikuwa mnafika alama 2, wao alama 2, mkaenda alama 5, wao alama 5. Kila mtu akawa anasema nani ambaye atakuwa anaenda kutoka Tanzania kwenye hatua ya robo finali. Kwa namna ambavyo mambo yapo sasa hivi, unaona yupi ana asilimia nyingi?
sie kwenda ni swala la muda tu. Sie kwenda, sisi kwenda ni swala la muda tu. Labda hao wengine, sie kwenda ni swala la muda. Ndio maana tulivyokuwa tunaanza mbili mbili, alafu tukapiga gap. Sasa tunaendelea kupiga gap. Sasa yeye hatima yake kesho. Akikwandwa tayari shughuli shamba tana na mvua, watu wanatakiwa wali wa ule wima. Akikandwa tu. Na pale akishapigwa pale tena tatu au kapigwa mbili, ile nani yao vichwa vyao sijui watavibarakashia au sijui watakwendaje. Kwa hiyo sie kesho tutakwenda. Nashukuru tumekuja.
Unaenda uwanjani?
Nitakwenda kuangalia.
Kabisa kabisa.
Nitakwenda kuangalia. Unajua kuna vioja vingi lazima kwenda. Unajua sisi
Sio unaenda kuangalia mpira, unaenda kuangalia vioja.
mpira nitaangalia, lakini na vioja. Unajua hata watu wanapoenda muziki wanaangalia pia na wale wanaocheza cheza. So kaenda asikilize muziki tu peke yake, anaangalia na wale wachezaji. Kwa hiyo tutakwenda, tutaangalia ile, tutaangalia na vioja. Uzuri wake leo alhamdulillah, kuna mshikaji wangu mwana Simba mwenzangu Abdul Tanesco Somanga leo amekuja hapa, tumeangalia naye mpira.
Yuko huku Kikaya, basi nimeshukuru sana, nimemuona, tumeenjoy pamoja, lakini niwaambie tu wana Simba wenzangu tuwe pamoja, kina Saidi Sefu Omani, lakini bila kumsahau Jabu Hamisi Engineer, kaka yangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, kawaida tukiwa mechi za kimataifa. Kwa hiyo dua zao sasa zinatakiwa wakati huu, lakini tunapokuja kuwaunguruma tarehe 2 dhidi ya Jwaneng Galaxy, basi tuwe pamoja, tuhakikishe wana Simba wote tunakuja kuijaza Lupaso.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.